Yanaitwa Moon Oil, mafuta ya mwezi. Yanatengenezwa kiajabu sana. Mwandamo wa mwezi mmoja wa kwanza kabisa ule ndiyo yanaandaliwa haya mafuta. Yanaalikwa siku 14 katika mwezi ikiwa inapigia, huku ikiwa inaweza kualika na kuendelea kufanya kazi. Dawa hii au mafuta haya yatakuja kutolewa siku ya 15. Baada ya hapo yataanza kufanyiwa kazi, na matumizi yake ni kujipaka kila unapokwenda katika biashara zako, kila unapotoka kwenda kazini, kila unapotoka unapokwenda katika mishemishe zako. Kazi yake kubwa kabisa mafuta haya ni kukuletea bahati ya pesa, kukuletea bahati ya kuonekana, kuleta mvuto katika maisha yako. Lakini pia mafuta haya hunyanyua nguvu zako za kiroho kwa nguvu kubwa kabisa. Ni Moon Oil. Mafuta haya yanapatikana dukani kwetu kwa milizi 25, milizi 50 kwa shilingi 25,000. Popote ulipo mafuta haya unatumiwa, uwe mkoani au nje ya nchi. Gharama ya kutumiwa itakuwa juu yako. Ni Moon Oil, mafuta ambayo sasa yatakuja kutikisa dunia na yatatikisa jiji la Dar es Salaam, itatikisa nchi mbalimbali. Kwa wale wote ambao mnaonifuatilia, nafikiri sijawahi kutoa kitu mbaya, nafikiri sijawahi kutoa kitu ambacho hakina nguvu. Basi haya mpaka ninakwambia hatari, kwa sababu nimeyaona. Mafuta haya ukipaka katika mikono ukasema nataka kushika pesa, mikono yangu inataka ikamate pesa, ukapaka katika uso wako, ukapaka mwilini mwako, maajabu yake utayaona unapokwenda, kwa sababu itakuletea bahati kubwa ya pesa. Mafuta haya bwana, sitaki kuyazungumzia sana. Wanasema sana, ukiongea sana ukisifiwa sana mgema anaongeza maji katika pombe. Hiyo ni mesari. Mimi nataka wewe uyatafute na uje uyatumie. Mimi ni Dr. Kapilima. Ni follow Instagram kama Khalid Kapilima, Facebook nitafute kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu, TikTok nitafute kama Kapilima Shipirito. Lakini naomba uweze kusubscribe, ulike, kukomenti na kushare, na ukajifunze mengi kuhusu tiba. Tiba bwana, kama una maradhi yanakusumbua, shida yoyote, changamoto yoyote, wewe nipigie simu, mimi Dr. Kapilima nitakusaidia. Lakini tunauza dawa za jumla na rejareja dukani kwetu. Njoo uje upate msaada. Amina.